أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Watoto mmekuja hapa, naomba wote mtulie sasa hivi, kwa sababu nataka tuingie kwenye dua. Watoto wote naomba mtulie. Leo nataka kusema na baba zenu, leo nataka kusema na mama zenu. Kinyogoli, unajua kwa nini mkutano tumeuleta? Wakati niko South Africa, Mwamposa alifanya mkutano Temeke, na miongoni mwa watu waliokuwepo hawa kina mama walikuwepo. Kweli au sio kweli? Very good. Very good. Na ndio maana sababu ya kuleta mkutano hapa, kuja kuwaeleza kila aliyekwenda kwa Mwamposa kama hajatumia anakwenda motoni. Kila aliyekwenda kwa Mwamposa akachukua maji, maana yake pesa yako umepeleka kanisani, watu wakaritadi, na wewe umo siku ya Kiyama finali jahannam. Ndio kilichotuleta hapa. Mmekwenda kuchukua maji ambayo hayajasomewa dua, kwa sababu Mwamposa dua hana, Mwamposa kuoga janaba hajui, Mwamposa kwenda chooni kujitayarisha hajui, akimaliza na mke wake hajui kujitayarisha. Ninyi mmekwenda kuchukua maji yake, inna lillahi. Tena katika watu waliojaa pale ni kina mama wa Kiislamu. Kweli au sio kweli? Mnalo hilo, hiyo mnalo. Sasa sisi tumekuja kuwaonyesha vipi kwamba hapa hamnunui maji, hapa maji unakuja nayo mwenyewe, utashika mwenyewe, shehe atasomea dua, alafu utaangalia anakufanyia nini. Kila aliyenunua maji kwa Mwamposa kaliwa. Kila aliyenunua maji kwa Mwamposa, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kila aliyenunua maji kwa Mwamposa kaliwa. Kwa sababu gani? Mwamposa anajitangaza ni mtume, na mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wewe umemkanusha Allah kwenda kwa mtume Mnyakyusa, mtume Mnyakyusa afungua hoteli juzi, eti mtume anajenga hoteli, eti je mtume anakuwa na hoteli, eti wewe mtume ana hoteli, mmeliwa. Hapa ndio kwenye mambo yote, mashehe wote wako hapa. Na kwanza hapa mimi leo kwanza sitaki kuongea, kuanzia kesho ndio nitaongea. Juzi majuzi, kuamkia juzi, kuna ibilisi mmoja kantukana, Klaus F1. Kijana mmoja alikuwa mwimba taarabu, akaenda Maka kumtapeli Mungu, akarudi hapa. Alipofika Maka kule akawa analia, nimeacha kule, karudi ajuzi kantukana, wewe kiogoni. Juzi Mzee Yusuf kantukana. Mzee Yusuf anasema nilikuwa natembea naye mimi, tukichangisha hela mimi nachukua. Mimi sijawahi kutembea na Mzee Yusuf hata siku moja, kwa sababu Mzee Yusuf elimu hana. Mimi natembea leo nini? Eti kina mimi naweza kutembea na Mzee Yusuf? Mwimba nyimbo za mipasho na nini wapi na wapi? Kweli inawezekana? Impossible. Kwa hiyo kawaamanisha watu kwamba mimi nilikuwa nikitembea naye, alafu pesa mimi nilikuwa nachukua kutoka kwa huo mnafu, eti nimemdhulumu hela. Akia Mungu kasema kachana, kasema je, mimi sikilizeni kwa mimi, ukiingia kwenye YouTube ukiandika Mazinge zinakuja YouTube karibu 200, unachagua tuniangalie, na watazamaji mimi karibu milioni 2 kwenye YouTube.
Alafu ajabu, sichukui hela kwenye YouTube, nawachia waliyetuma. Mimi ningetaka hela wale wote walioangalia, kila mmoja nimwambie lipa 5,000 tu, watu milioni na bei gani? Lakini nawaachia yale maneno yangu wayafanyie kazi, ili siku ya Kiyama na mimi Allah akaniingize katika pepo. Ndio ninachokitafuta. Jannatul Firdaus. Akila Mungu tena pepo, pepo ya Allah, pepo ambayo haijawahi kuguswa na binadamu yoyote, iliyoumbwa na malaika. Wataingia waja wa Allah waliofanya wema na waliopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo alikuwa akiongea hapa Ustadh Kinyogoli ameanza kuhubiri mdogo sana, kaanza kulisikia kulia, yuko shule na miaka 3, wakajifunza na wao, wamefanya kazi, wameingiza watu katika dini. Mimi nimeingiza watu katika dini na jela nimekwenda. Mimi mhadhara wangu wa mwisho nilikuja kukamata kupeleke mwisho pale kwa Sheikh Al-Hadi, Tunakumbuka Sheikh? Na siku 3 mimi nimeoa. Mke wangu wa pili alikuwa Mwarabu anaitwa Nadia. Amepata ina yule na piko, wala sijakutana naye, narudi nyumbani askari wamekuja kunichukua. Piko zimeishia kuziona mpaka zimefutika, niko jela. Kwa sababu ya tunakumbuka ndugu yangu, tunakumbuka jela nimekaa, nikafunga miaka 4, nikakaa Ukonga, nikahamishwa usiku saa 6, nimepigwa kitambaa mimi, nikapelekwa Tanga Maweni, alfajiri naamka niko Maweni. Bwana jela amenipokea pale, akasema Ustadh Mazinge, hii ndiyo jela ina wafungwa 3,400, wewe umeingia wa 3,401, unatakiwa wape neno la Allah. Kaa kwenye mti ule. Nikaanza kuwapiga dawa. Siku ya kwanza nimesimisha 60, siku ya pili 50, siku ya tatu 30. Nyapara moja akakimbia kwa mwanajela. Mwanajela akamwambia yule siwezi kumpa kazi ya kulima, hiyo kazi yake ni kusema, hataki kusimisha jela nzima. Safi. Asante mama yangu, Mwenyezi Mungu akuangalie umeana, akuangalie kwa jicho la huruma. Kama uko peke yako kwa mmeo, basi mmeo aongeze mke mwingine. Semeni mashaallah. Huyu mzee Yusuf ana laana. Nyumba anayokaa mzee Yusuf, pesa aliyopata za laana. Mwanaume mzima kwenda kukata viuno dunia nzima wanakuona, ni laana sio laana? Tena na sida anaikatia viuno, sida anakusudia Mungu hapo anakata viuno, ni laana sio laana? Jaribu jaribu baridi. Sasa wewe baridi unataka nini? Ananiambia mimi nimemdhulumu, mimi sijamdhulumu wala kuna mpango. Mimi kesi yangu na Allah ni siku ya Kiyama. Basi sina kesi na mtu duniani. Tunataka tutengeneze muhadhara leo. Semeni.